Leo tunaendelea katika darsa yetu na hasa tunaendelea katika almabhathu alawwal, kwa maana katika tafiti za mwanzo, tena katika alkhabaru lmutawatiru, katika habari au hadithi inapokuja katika mfumo wa almutawatiri. Imebainika katika sharhu tarif ya kwamba hadithi yoyote inapokuwa ni mutawatir, la yatahaqqaqu fil khabari illa bishuruti arba'atin, haiwezi kupata uhakika katika habari ya aina yoyote isipokuwa ni lazima papatikane masharti ya aina nne. Nazo hizo sharti za aina nne ni nini? An yarwiyahu adadun kathirun, ni zile ambazo au ni habari ambayo imepokelewa na wapokezi wengi, lakini wamehtilafiana sana wanavyoni katika uchache wa uwingi. Wapo waliosema tatu, wapo ambao waliosema hapana. Iliyochaguliwa sasa katika zile ikhtilafu zote, annahu asharatu ashkhasin, wawepo wapokezi 10. Namba B ni kwamba inatakiwa upatikane uwingi huu fi jamii tabaqati sanadi, katika jumla ya tabaka zote za ule muhimili wa hiyo hadithi yenyewe au habari yenyewe. Namba jim che tunasema antahila aladatu tawatuahum ala alkadhibi, lazima kukosekane uwezekano wa tuhuma ya kuwatuhumu wao katika sala zima la uongo. Lakini namba D tunasema an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, inatakiwa iwe ile mustanad, kwa maana machegemezo ya ile habari yao iwe alhissa, iwe inatokana na vitu vinavyoitwa alhissa, kwa maana kule habari yao imechegemezewa katika zile hisia tano za mwanadamu, tunaita ndiyo jambo lenye nguvu katika mazingira kama hayo. Kwa maana hiyo, ikosekana sharti moja miongoni mwa masharti manne, maana yake hadithi inakuwa imepoteza mwelekeo katika mazingira kama hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu ya mustalah alhadith. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo. Lakini kadhalika kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa yetu na hasa tunaendelea katika almabhathu alawwal, kwa maana katika tafiti za mwanzo, tena katika alkhabaru lmutawatiru, katika habari au hadithi inapokuja katika mfumo wa almutawatiri, kama jinsi ambavyo tulivyoona taarifu ya khabarul mutawatiri katika siku ya jana, lakini kadhalika tukaona taarifu yake lughatan wa istilaha, kwa maana kilugha ni nini, na tukaona kiistilahi ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo leo tutaendelea kwa kutazama shurutuhu, kwa maana masharti ya habari inapokuja katika mfumo wa almutawatir, shuruti zake zinakuwaje? Hapa ndipo mahala panahitajika watu tuwe makini sana, ili tuzijue hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, na baada ya kuzijua tujue mutawatir zinatumika mahala gani, tujue hadithul ahad zinatumika pia mahala gani, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yatabayanu fi sharhi tarif, imebainika katika sharhu tarif, imebainika nini? Anna tawatura, ya kwamba hadithi yoyote inapokuwa ni mutawatir, la yatahaqqaqu fil khabari illa bishuruti arba'atin, haiwezi kupata uhakika katika habari ya aina yoyote isipokuwa ni lazima papatikane masharti ya aina nne. Ili hadithi iwe ni mutawatir, lazima kuwe na masharti ya aina nne. Yatimie masharti hayo, ndipo hadithi itakuwa ni almutawatir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nje ya masharti hayo, basi hadithi itakuwa imebeba sifa ya kuwa katika grupu lingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba tuende vizuri, tunakwenda sawa hapo eh? Wahia, nazo hizo sharti za aina nne ni nini? Tunasema namba A, an yarwiyahu adadun kathirun, ni zile ambazo au ni habari ambayo imepokelewa na wapokezi wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima iwe habari hiyo imepokelewa na wapokezi wengi, wakaipokea mara nyingi kwa utaratibu ule ule. Hii ni sharti ya kwanza ya hadithul mutawatir au alkhabarul mutawatir, an yarwiyahu adadun kathirun, ni kwamba waipokee idadi ya wapokezi walio wengi kabisa. Lakini waqad ikhtulifa fi aqalli lkathara, lakini wameikhtilafiana sana wanavyoni katika uchache wa uwingi. Ala aqwalin, kukawa na kauli nyingi sana za wana wa vioni wameikhtilafiana katika hilo. Je, uchache wa wingi ni ngapi? Wapo waliosema tatu, wapo ambao waliosema hapana zaidi ya tatu, wapo ambao waliosema kadha. Kwa hiyo wakakhtilafiana wana wa vioni katika akwali nyingi sana, lakini almukhtar iliyochaguliwa sasa katika zile ikhtilafu zote, annahu asharatu ashkhasin, kauli iliyochaguliwa ni ile ya kusema uchache wa wingi wawepo wapokezi 10 katika kitu kimoja au jambo moja katika hali ya aina moja au nyingine. Na ni kama jinsi ambavyo tulivyosema siku ya jana, kwa maana khabarul mutawatir, kuna khabarul mutawatirul ma'nawiyu na kuna khabarul mutawatir allafdhiyu. Ipo ambayo inawezekana ikawa ni mutawatir kimaana tu, lakini inawezekana ikawa ni mutawatir kilafdhi, kimatamko, katika mazingira kama haya. Yote tutakwenda kuyaona vizuri kwa ufasaha, ili wewe ndugu yangu ambaye unaisoma ilmu ya hadithi uwe makini katika kuzifahamu hadithi harfiyan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kauli iliyochaguliwa ni kwamba inatakiwa wawe watu wangapi? Uchache wa wingi wawe watu wangapi? 10. Sawa, wao wamepokea jambo katika mrengo mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba B, antujada hadhihi alkathara, ni kwamba inatakiwa upatikane uwingi huu fi jamii tabaqati sanadi, katika jumla ya tabaka zote za ule muhimili wa hiyo hadithi yenyewe au habari yenyewe. Lazima papatikane nini? Papatikane Wingi katika jumla ya tabaka zote za sanadi yenyewe. Maana yake kama ni masahaba, wawe masahaba wengi wamepokea habari hiyo kwa utaratibu huo huo mmoja, kisha wawe tabi'i wamepokea kutoka kwa masahaba na matabi na wenyewe ni wengi wamepokea habari hiyo kwa utaratibu ule ule, lakini kuwe na tabi'i tabi'in ambao pia na wao wamepokea kutoka kwa tabi'i na walio wengi, iwe katika mazingira kama hayo. Maanake utakuta tabi'i tabi'in wamepokea habari hizo ni wengi, tabi'in wamepokea habari hiyo ni wengi, masahaba wamepokea habari hiyo ni wengi, katika jumla ya zile tabaka za sanadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya ndio tunasema hii ni hadithu almutawatir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo lazima wapatikane yani tabaka zile za hadithi, wawe wengi wengi wamepokea hadithi katika mrengo wa hali ya namna hiyo. Namba jim che tunasema antahila aladatu tawatuahum ala alkadhibi, lazima ikosekane kabisa, kukosekane uwezekano wa tuhuma ya kuwatuhumu wao katika sala zima la uongo. Kuwe hakuna njia ya tuhuma ya kuweza kuwatuhumia uongo katika sala kama hilo. Maana yake ni nini? Haiwezekani tabi'i, yani sahaba wa Mtume wakapokea hadithi au habari katika mrengo mmoja, hiyo hiyo ikaja ikapokelewa na tabi'i, lakini hiyo hiyo ikaja kupokelewa na tabi'i tabi'in katika makundi tofauti tofauti katika mrengo wa hali ya aina moja, alafu kuwe kuna njia fulani fulani ya kuwatuhumu uongo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ndo anasema sharti la tatu, antahila aladatu tawatuahum ala alkadhibi, lazima kuwe hakuna njia ya kuweza kuwatuhumu kuwa wao ni waongo, kwa sababu haitawezekana watu ambao wametofautiana madhhabi, wametofautiana miji, wametofautiana nyakati, wote waliseme jambo kwa namna moja alafu wote wawe waongo. Haitawezekana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa pana umakini wa hali ya juu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sio, naeleweka vizuri hapo? Lakini namba D, sawa, tunasema an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, inatakiwa iwe ile mustanad, kwa maana machegemezo ya ile habari yao iwe alhissa, iwe inatokana na vitu vinavyoitwa alhissa, kwa maana iwe kutokana na zile hawasi tano yenye nguvu, ndo maana yake hawasi tano. Maana yake tunajua kwa mwanadamu kuna khamsatu khawas, kuna hisia tano katika mwili wa mwanadamu. Hisia ya kwanza tunajua kabisa ni nini? An-nadhar, kuona. Iwe habari ya mtu atakayeeleza awe anasema niliona mwenyewe, kwa sababu siku zote habari za kuona hazihitaji ufafanuzi. Sema eti pale niliona ilikuwa maanake ulichokiona ndicho, ndio maana yake jinsi ilivyo. Lakini jambo la pili iwe yani, kwa maana tunapozungumza hisia tano, maana yake kusikia, uwe umesikia. Jambo la tatu iwe umegusa. Jambo la nne uwe umeonja, na jambo la tano uwe umefanyaje? Umenusa katika mazingira kama. Ndio maana tunasema ili hadithi iwe mutawatir, sharti la nne an yakuna mustanadu khabarihimil hissa, lazima iwe musnadi wa habari zao, kwa maana kule habari yao imechegemezewa katika zile hisia tano za mwanadamu. Tunaita ndio jambo lenye nguvu katika mazingira kama hayo. Kaqaulihim, kama maneno yao hao ambao walipokea habari wakiwa wengi wanasema sami'na, tumesikia. Sasa ikija hadithi katika mazingira kama haya na waliopokea hadithi ni wengi, wanasema sami'na, tumesikia, sami'tu, nimesikia, yani wakawa wamekwenda hivyo hivyo hivyo. Hizi habari katika utaratibu kama huo unaitwa alkhabaru almutawatir, kama kusema sami'na, tumesikia, au raaina, tumeona, au lamasna, tumegusa, au hizi au hapa inakuja tumenusa, lakini kadhalika na mfano wa hayo.
Amma in kana mustanadu khabarihim, lakini ikiwa imetegemezwa habari zao alaqila, kwa ajili ya matumizi ya akili tu, sawa, basi kalqauli, kama vile mtu aseme au kauli bihuduthi alalam, ya kwamba ulimwengu ni kitu kilichozuka tu ikajitokeza. Hata kama wanaosema hivyo watakuwa mabilioni ya watu, wakasema ulimwengu ni kitu kilichofanyaje, kilichozuka, kwa sababu hii inategemea nini? Akili na sio hisia zile tano katika mazingira kama haya. Mathalan, fala yusamma alkhabaru hinaidhin mutawatiran, wakati huo hii haiwezi kuitwa hadithi kwamba ni habari ni nini, ni mutawatir. Kwa nini? Kwa sababu imetoka nje ya nini? Ya sharti nne. Kwa maana hiyo ikikosekana sharti moja miongoni mwa masharti manne, maana yake hadithi inakuwa imepoteza mwelekeo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Ingawa mbele tutakuja kuona inapokuwa mutawatir katika hadithi za namna hii au habari za namna hii zina migawanyo yake, sawa, ili mambo yaweze kwenda vizuri, tuweze kuzijua vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Ni vyema kujua hadithul mutawatir inakuwaje. Kama tumevyoona, sharti ya kwanza inatakiwa ipokelewe na watu wengi, sawa. Na kuanzia watu wengi, kwa mujibu wa wanavyoni wa mustalah wanasema ianzie watu wangapi? 10. Hii ni sharti la kwanza. Sharti la pili, inatakiwa ipatikane huu wingi katika jumla ya tabaka zote za sanadi. Lazima tutazame masahaba waliopokea kutoka kwa mtume ni wangapi? Ni wengi, 10 mathalan. Lakini kadhalika tabi'i nao ni wangapi? 10 mathalan. Tabi'i tabi'ina ni wangapi? 10 mathalan. Fahadha alkhabaru almutawatir, habari hiyo inakuwa ni ngapi? Ni nini? Ni mutawatir. Sharti la tatu, antahila aladatu tawatuahum ala alkadhibi, lazima kanuni ionyeshe wazi kabisa hakuna njia ya kusema hizi habari ni uongo, kwa sababu wapokezi ni wengi katika zama tofauti tofauti, miji tofauti tofauti, inawezekana madhhab tofauti tofauti, lakini kitu wamekieleza kwa namna moja. Huwezi kusema walikaa wakatengeneza mazingira wakapanga utaratibu wa namna hiyo, haiwezekani katika hali za namna hiyo. Yani kwa maana walipanga wakafanya ikhtilaq hadha alkhabar, yani kuziunda hizi habari, haiwezekani. Ndio nasema kwa hapa hizi ni khabaru almutawatir, sawa. Sharti la nne, an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, lazima habari zao ziwe zinategemea hisia tano za huyu mwanadamu, ziwe zenye nguvu, ndo maana yake. Ukisema nimeona, maana yake huwezi kujiuliza tu ukachanganyikiwa, ulichoona ndicho. Nimesikia, huwezi kuchanganyikiwa, ulichosikia ndicho, ndio maana yake. Lakini iwe nimesikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nimesikia mtume akisema kadha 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 kadha, masikio yako yamesikia. Wakati huo huo anatokea sahaba mwingine anasema nimesikia mtume amesema kadha kadha, kama vile vile alivyosema ile wa mwanzo. Alafu anakuja sahaba mwingine, nimesikia mtume akisema kadha kadha, kama yule yule. Basi hizi inakuwa ni khabarul mutawatir katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri tuzisome hadithi, tuzijue hadithi namna zilivyo, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Chunga sana hizi hadithi sami'tu, chunga sana hizi hadithi lamastu, chunga sana hizi hadithi nadhartu au raaitu, na mfano wa hayo katika mazingira kama haya utaweza kubaini kitu kikubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio hadithul mutawatir. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akitujalia, darsa letu lijalo tutakwenda kutazama hukmuhu, kwa maana hukumu ya hadithul mutawatir. Ikhwani, ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Taisir Mustalah Alhadith cha bwana mkubwa Dr. Mahmudu At-Tahani. Huyu ni bwana mkubwa aliyoandika kitabu hiki. Kwa hiyo wale watu wa PDF tunaomba tafuteni kwenye PDF zenu, lakini kadhalika kwa wale ambao unaweza ukaenda tu katika maduka, bila shaka utapata, vipo vingi tu.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, tunakuomba basi thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu na sababu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.